Sawa.
Sawa.
Sasa twende basi, twende naye.
Twende, twende. Twende. Twende tuone.
Kila kitu ni maombi bana.
Kila kitu ni maombi Na inafaa tujue tunasaidia mtu gani.
Kila kitu ni maombi. Hey, katika jina la Yesu. Fire katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Fire katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Fire. Fire. Fire katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Fire, fire, fire katika jina la Yesu. Fire. Fire katika jina la Yesu. Chomeka. Kila roho za kishetani. Roho ambazo zikuandama.
Nini inaendelea hapa?
Katika jina la Yesu.
Leta kiboko.
Shindwe.
Wewe nani?
Shindwe.
Ni nini inaendelea? Ni nini mbaya?
Fire katika jina la Yesu.
Mbona Mbona tuna Na mbona niko hapa?
Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Chomeka. Fire.
Hapa ni wapi?
Fire.
Hapa ni wapi?
Fire.
Wewe, hapa bro, ngoja kwanza. Hapa ni wapi?
Simon.
Tuone unanipiga vita.
Simon.
Hapana, usioniga ngono ndio kunipiga mti.
Simon. Mambo nimeona ni mambo ya ajabu.
Mambo gani?
Huyu mtu ni innocent.
Innocent wapi na anataka kuniona panga.
Hapana, Tulia, tulia.
Huyu mtu ni innocent. Sikia, sikia.
Tulia. Tulia.
Ai, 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 ai.
Panga.
So tunaomba, si ndio?
Sawa.
Baba, acha tuombe ndio tuende.
Sawa.
Baba, ni katika jina la Yesu Mungu tunakuja mbele zako ikiwa ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka Jehova. Nakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema katika maisha yetu Jehova. Umetuonekania Jehova, umetulinda usiku mzima. Jehova Baba, tazama nimetoka hospitalini nikiwa mzima wa afya, ila nikiwa na maumivu kidogo Jehova. Lakini Jehova, kwa maumivu haya najua Jehova utaweza kunitendea. Baba, nashukuru kwa yale yote ambayo umenitendea. Tunakuomba Jehova siku ya leo ukaweze kutuonekania katika matendo yetu Jehova. Mungu Jehova, angalia Jehova, ukiangalia siku ya leo tumekumbana na matatizo mengi sana. Ukiangalia Jehova, tumekutana na watu ambao hawaelewi katika hii dunia Jehova, watu ambao hawafahamiki katika hii dunia Jehova, watu ambao wanajitokelezea, watu wakiwa kama watu panga, watu ambao wanajitokezea, watu ambao wanafanana na nyoka Jehova. Naomba Jehova siku ya leo, maombi ambayo nakuomba ni kuwa Jehova ukaweze kutuongoza, ukaweze kututoa mahala hapa Jehova. Msitu huu Jehova ni msitu ambao hauna imani, msitu ambao una mateso, msitu ambao umejaa dhambi, msitu ambao damu imemwagika Jehova. Naomba Jehova ukaweze kututoa, ukaweze kutuongoza Jehova, tusafishie barabara Jehova, tuonekanie Jehova. Mapepo yote, roho za kishetani, roho za kinapanga, roho za kinanyoka na zikemea katika jina la Yesu. Siku ya leo zikaweze kushindwa katika jina la Yesu. Kila roho za kishetani, roho ambazo zitakuja kutuandama, roho mapepo, watu ambao walikufa wakafufuka, wakakuja kuharibu ulimwengu, wakakuja kusumbua ulimwengu, na wakemea katika jina la Yesu, wakaweza kushindwa. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Nakushukuru kwa kuwa umekuwa kiongozi. Wewe ndio kiongozi wa viongozi. Nakushukuru tukisema ni asante. Baba, tuongoze katika safari yetu. Wakati ambapo tunaenda kuanza safari yetu Jehova, kaweze kutuonekania, katulinde kwa kuwa wewe ni mwema katika maisha yetu. Baba, pale ambapo sijaomba, njoo shusha malaika wako wakuja waniombee. Ni kwa hayo machache naomba na hata nikiamini. Amen.
Tuende home sasa mbio mbio.
Simon.
Guys, by the way, tuliweza kutoa nani cameraman kwa mke. Cameraman Brayo. Brayo. Unajua Brayo pia Chisaka anaitwa Brayo.
Mi ni Brayo.
So,
Lakini unasema Chisaka anajiita Brayo. Huyo anajiita yeye ni Chisaka. Mimi ni Brian Reality Show. Huyo ni Chisaka Show.
Chisaka Show. So tuende hivi.
Tunaenda wapi? Oh, home.
Tuende home. Tuende home. So guys, muendelee kuombea Brayo. Na tulienda hosi lakini sasa mambo bado imekuwa noma noma na
Nini hiyo? Tena kitu muhimu ni maombi. We pepo, hatukujui katika ulimwengu, hatukufahamu katika jina la Yesu.
Shindwe, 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 shindwe,
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa mwema katika maisha yetu Jehova.
shindwe katika jina la Yesu Kristo, shindwe katika jina la Yesu Kristo, shindwe katika jina la Yesu Kristo,
Tunakemea pepo mchafu, pepo ambao hauna mamlaka, hauna mamlaka katika maisha yetu. Tunakukemea katika jina la Yesu, ukaweza kushindwa. Shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika Chomeka katika jina la Yesu, chomeka katika jina la Yesu, chomeka, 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 chomeka katika jina la Yesu, chomeka, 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 fire, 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 fire katika jina la Yesu, chomeka katika jina la Yesu, fire, chomeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
shindwe katika jina la Yesu Kristo, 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 shindwe, shindwe, shindwe katika jina la Yesu Kristo, shindwe, shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu za giza.
Zingine zinapita huko, vitu vingine zinapita huko ni vitu za ajabu.
Nguvu za giza. Kaweze kuchomeka. Chomeka katika jina la Yesu.
Twende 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 twende.
Chomeka.
Twende twende twende.
Fire.
Twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani bana. Tutoke hii sehemu. Unajua mimi nakuletanga kwa mashida, but tutoke hii sehemu. Tutoke hii sehemu.
Nisikilize. Kila kitu kuanzia saa hii. Anything. Hatukutane na nini hata mata wenye waamini. Tuweke maombi, sawa? Tuanze tu kuomba.
Kai. Na si unaona mtu amekaa hapa.
Nisikilize, ni setup.
Chiki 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 mtu hii.
Hii ni setup.
Huyu hakuwa hapa.
Hii ni setup, twende.
Huyu hakuwa hapa.
Usiogope, siko na imani. Siko na imani.
Huyu naye tunafaa tumsaidie. Huyu mtu tunafaa tumsaidie.
Before tumsaidie. Before tumsaidie. Before tumsaidie.
Eh.
Ngoja. Baba, tunakushukuru kwa kuwa mwema katika maisha yetu. Kama kuna roho za giza katika barabara yetu, roho za kishetani, watu ambao walikufa, nakemea katika jina la Yesu. Fire katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu.
Huyu ako sawa. Huyu inafaa tumsaidie.
Chomeka.
Mbona hajapotea?
Ngoja.
Mtoto. Uko sawa?
Usimshike kwanza. Imani ya Mungu naomba ishuke wakati ambapo unaenda kumguza mtoto. Jehova, tuonekanie, isikuwe na tashwishi yoyote, isikuwe na shida yoyote. Jehova, mtoto akuwe ni mtoto wa amani ambaye tunaweza msaidia apate usaidizi. Mchukue.
Sisi tunafanya kazi kwa watoto. Tuwezi cha mtoto kama huyu kutoka nani?
Nisikilize, sikia.
Mtoto
Ukipata mtoto, nyinyi mlikuwa mnaokoa tu. Ilikuwa inafaa mweke maombi ndio mnaokoa. Nyinyi mnaokoa tu. Mchukue huyo, ako sawa. Huyo hawezi kuwa na shida yoyote. Ako sawa.
Sawa.
Sasa twende basi, twende naye.
Twende twende twende. Twende. Twende tuone vitu.
Kila kitu ni maombi ba.
Kila kitu ni maombi na inafaa tujue tunasaidia mtu mgani.
Kila kitu ni maombi. Hey, katika jina la Yesu. Fire katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Fire katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Fire. Fire. Fire katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Fire. Fire. Fire katika jina la Yesu. Fire.
Ngoja.
Fire katika jina la Yesu. Chomeka. Kila roho za kishetani,
Wewe nani?
Eh?
roho ambazo zikuandama katika jina la Yesu.
Nini inaendelea hapa?
Wewe leta kiboko Mungu.
Shindwe.
Wewe nani?
Shindwe.
Ni nini inaendelea bro? Ni nini mbaya?
Fire katika jina la Yesu.
Mbona unanipiga?
Chomeka katika jina la Yesu.
Eh?
Mbona tuna fight?
Chomeka. Chomeka.
Na mbona niko hapa?
Fire.
Hapa ni wapi?
Fire.
Ya.
Hapa ni wapi?
Fire.
Wewe, hapa bro, ngoja kwanza. Hapa ni wapi?
Simon.
Sione unanipiga vita.
Simon.
Hapana, usioniga ngono unataka kunipiga na
Eh.
Simon.
mti.
Mambo nimeona ni mambo ya ajabu.
Mambo gani?
Huyu mtu ni innocent.
Innocent wapi na anataka kuniua na panga.
Huyu mtu ni innocent.
Hapana bro, tulia, tulia, tulia.
Sikia, sikia.
Bro, tulia.
Relax. Simon.
Wala tulia.
Hakuwa na
Tulia.
Ai, ai,
panga.
Unaona
Hakuwa na
ai.
nimekanyaga bro,
Ai, ai,
hakuwa nani na panga.
bro, bro, bro.
ai.
Hakuwa nani na panga.
Bro, mimi sina kwa nini hapa.
Eh?
Wewe nani?
Sikia, sikia, sikia.
Hakuwa nani na panga.
Simon, mwache. Simon, mwache. Mwache, come. Come nikwambie, kuja nikuongeleshe, come, come.
Wewe sema kama eh.
Sikia, mambo nimeona ni mambo ya ajabu.
Wala bro.
Sikia nikwambie.
Eh.
Nini inaendelea?
Hiyo panga ndio imecontrol huyu mtu.
Baba,
Hiyo panga ndio imecontrol huyu mtu.
Wewe nani?
panga yenyewe imeenda wapi?
Wachana na yeye, wachana na huyu jamaa.
Panga yenyewe imeenda wapi?
Huyu jamaa ana makosa.
Bro.
Eh.
Sikiliza nikwambie.
Panga yenyewe imeenda wapi?
Sikia nikwambie, sijui. Sikia nikwambie. Huyu jamaa ana makosa yote.
Eh.
Huyu jamaa ni innocent.
Walai.
Time nilikuwa nimeanza kuomba.
Eh.
Huyu jamaa amekata panga ya kwanza, ya pili, ya tatu panga ikapotea.
Eh. Eh.
Kwenda kurusha hivi hakuwa na panga. Sikia. Huyu jamaa ana makosa yote. Huyu mtu ni innocent.
Bro.
Hapana.
Huyu jamaa ni innocent.
Jamaa kama anachukua wai wangu bana.
Bro, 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 tulia.
Wacha nikwambie.
Wala iza, wala pole, pole man.
Nilikwambia tengeneza imani yako. Imani yako Simon ndiyo itakusaidia.
Laka.
Huyu jamaa
Bro.
Kama singekuwa ile ingekuwa nishakufa.
mimi nikwambie kenye nimeona na macho yangu.
Eh.
Huyu jamaa alikuwa na panga.
Eh.
Amekuja akiwa na panga.
Eh.
Karibu akuchinje akuue. Lakini time nilianza maombi, panga ilipotea. Huyu jamaa mimi sijui sasa unaniuliza.
Panga yenyewe iko wapi? Panga yenyewe iko wapi?
Unaniuliza. Ndio nakwambia huyu jamaa ni innocent, hana makosa yote.
Bro. Bro.
Huyo mtu panga nilikwambia
Bro, kichokoza. Bro, huyu nani?
nisikilize, nisikilize.
Sio umjui? Ah ah.
Wapumbavu kweli eh?
Nisikilize. Sikia, Simon come.
Huyu nani? Bro, nani?
Eh?
Huyu nani?
Hope unaona mambo nimekwambia.
Niliwaelezea kwamba nitawaangamiza moja baada ya mwingine.
Hope hapo hope unaona.
Eh.
Nisikilizeni.
Si ndio panga?
Kitu sikilizeni, msimsikize. Kitu muhimu sisi wote, hata mtoi. Anzeni kuomba.
Ah, si ndio panga?
Anza kuomba, anza kuomba.
Uko sure na huyu jamaa?
Anza kuomba, anza kuomba.
Nini inaendelea?
Ukitaka kujua jamaa ni innocent.
Wacha nikuelezee Beka, msimsikize huyu.
Watu usikie akiomba, tuanze. Beka usisikize. Sikie tuanze, tuanze.
Umeshaomba mara ngapi tangu mje hapa?
Baba, katika jina la Yesu unakuja mbele zako tukisema ni asante.
Relax.
Twende.
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe nini unanifuatia fuatia maisha yangu?
Ngoja kwanza. Huu ni nani?
Na mimi nataka kujua wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wacha niwaelezee.
Mm.
Niliwaambia ndawaangamiza nyinyi nyote.
Relax, relax. Eh.
Si mlijifanya kwamba mnataka kumwangamiza Mama Shifuna? Sasa nimekuja kuangamiza nyinyi nyote, na nikianzia na huyu hapa, kisha
Bro,
Shinda, shinda katika jina la Yesu Kristo.
nikuangamize wewe.
Shinda, shinda, shinda katika jina la Yesu Kristo.
tuombe, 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 tuombe.
Shinda katika jina la Yesu Kristo.
Tuombe, shindwe, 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 shindwe.
Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda katika jina la Yesu Kristo.
Hey.
Shinda katika jina la Yesu Kristo.
Watu ambao wanakufa, watu ambao wanakuja, watu ambao katika jina nakemea kila roho za kishetani, watu ambao katika jina la Yesu, katika jina
Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo.
Amepotea.
la Yesu.
Cheki. Mabro. Hey. Mimi hata sijui ni nani.
Ni panga.
Mimi nimejipata tu hapa. Kai, hata sijui nime. Sasa mimi nikwambie nilikuwa na huku nyuma.
Eh.
Si mimi niko tu kazi zangu kama kawaida.
Eh.
Sasa mimi kidogo kidogo niko na panga hapo chini.
Chini.
Mimi nikasema hii panga sijui, unajua kwangu mtu na panga potea.
Eh.
Nikasema nichukue, niende nikate nayo nyasi hapo kwangu.
Mm.
Mimi nikashika panga.
Mm.
Da. Kidogo kidogo, kidogo kidogo unasikia ni mangume hapo unanipiga bro.
Kuna bahati sana. Wewe bana ulikuwa unataka kuniua na panga bana.
Sasa mimi bro, wala nikwambie tu kweli, mimi sikuwa najua kitu inaendelea.
Mm. Mm.
Sijui kabisa, sijui. Mimi hata vile nimejipata hapa sijui. Huyu jamaa kwanza ni nani? Anaita sijui mama nani, mama nani huyu?
Sikia, huyu anaweza tusaidia.
Mama Sifuna ni mkuu wa magunzi.
Mama Sifuna, si ndio?
Aje?
Hapana.
Sio tukae kwake.
Hapana, si salama.
Lakini
Twende home, twende home.
Si salama je? Ona, ukwako ni wapi?
bro, kwangu nina huku, lakini hata sina nini. Hata kiti.
Umepika nini twende tukule?
Hata sina kiti penye mtakaa.
Mambo ya kukula nikwambia, acha mambo ya kukula.
Sikia bana, mimi hapa mahali niko. Mimi nilimeza dawa zinanipa kizunguzungu, unaona?
Fanya hivyo.
Njaa yako weka kando man.
Sikia, twende na huyu jamaa, twende tupate hata maji ya kunywa basi.
Niko na idea. Nyinyi muendelee tu kuenda hivi.
Eh, twende twende twende.
Alafu mimi niende hivi. Unajua hata bibi yangu nimwacha home bana.
Brother, wacha tukurelease. Uko na bahati sana.
Hapana bwana,
Mimi nilikuwa nafikiri wewe ni mhalifu.
Le bro,
Kwanza
Sikia.
cheki bro,
Sikia,
nilikuwa nikuue,
check bro. Check,
kwako ni
lakini sawa, hakuna noma.
sikia, sikia, sikia kwanza, sikia. Sikuwa na ubaya, sawa, sikuwa na noma, ni sawa.
Sawa, wewe unaweza ingia ingia tu wewe bye.
Walai.
Lakini kama uko na ubaya tukutane next time.
Walai.
Haya.
Manze mimi nashukuru tu jamaa, mimi nashukuru.
Simon. Mimi naona tu sasa njaa bwana, njaa.
Njaa tunaenda home man.
Mimi hata sina chakula, hadi nilikuwa kwangu nina huku nyuma lakini huko.
Kwako ni wapi? Kwako ni wapi? Hapo hapo hivyo. Tunaweza ndo tu maji tu.
Achana twende tunaenda home man. Twende unajua, twende home.
Oh, sawa sawa, nimesikia. Sawa, check bro. Asante sana.
Manze.
Nakushukuru na sorry, sorry lakini
Sasa Sadi alikuwa ananiua man. Pia wewe unashukuru mtu alikuwa ananiua man.
sikia, ni roho za kishetani zilikuwa zinamsukuma.
Anapata nishukuru kwa sababu manze bro.
Msamee.
Mimi hata sina noma wala.
Sikia, Biblia inakata
Sikuwa hivyo.
Lakini ukienda ukuwe muombezi
inasema, Biblia
Watu ni
pia wewe, sawa?
inasema samea mtu mara 77, huyu msamee mara moja.
kusameheana bana, watu ni kusameheana. Una get?
Mimi nimekusamea brother.
Hii ni mara kwa
Sawa.
Sina ubaya, sina ubaya.
Sawa.
imebaki 76.
Salama. Eh.
Imebaki 7. Unania 77 itakuua.
Bro, shukuru. Umenitetea sana. Umenitetea sana bro.
Ah, haina noma.
Siku moja nikiwa fit wallahi ndakuokolea. Sawa?
Ah, wazi wazi, tuko sawa. Sawa, tuko pamoja.
Sawa, poa. Sawa.
Haya.
Ah, si ufike poa.
Wacha sisi tupambane, tuone kama tutatoka kwa hii nani.
Sawa, kwa heri.
Ah, wazi wazi.
Ai.
So,
Bro, nimesahau kitu. Asanteni tena tu sana mzee.
Ah, nakushukuru.
haina noma, haina noma, haina noma.
Haina noma, haina noma. Sawa sawa, wazi.
Ah, wazi wazi. So, guys, wacha sisi tuendelee kupigana pigana hapa na tuone ni jinsi gani tutaweza toka hapa.
Lakini
Kwa heri.
sawa, kwa heri.
Ah, kwa heri, bye bye. Sisi hatuna ubaya.
Bye. Sawa, hata mimi sina ubaya.
Ah, kwa heri, kwa heri.
Ah, sawa, haina noma. So, mimi naona hii msitu ni ya ajabu. Kabla tutoke hapa, tunafaa tuendelee na maombi zaidi.
Ndio, lakini bwana, kwani
Eh. Tuombe, tuombe kwanza. Mimi naona kabla tutoke hapa itakuwa salama. Haitakuwa salama.
unaamini mtoto?
Kwani unamshuku?
Unaamini mtoto vizuri?
Na huyu mtu yako sawa.
Unamwamini?
Kwa umekula kweli?
Uko sure? Sikia, imani yako ulikuwa unapigana hata na maghost.
Na maghost. Hadi na majini.
Ulikuwa unapigana na kila kitu, si ndio?
Eh.
Hadi na majini unakutana na pepo, si ndio? Umeamini mtoto, si ndio?
Namwamini.
Mimi sijamwamini, wacha nikwambie. Mimi sijamwamini.
Imani yangu kwani ilienda wapi?
Ona venye kanaangalia, ona macho, ona macho. Hapana, hebu oni alama.
Imani
Ona. Alafu nasema namwamini.
unajua brother, nani tulipewa kazi na mtume. Sikiza, sawa?
Angalia, angalia alama. Ndio mlipewa kazi na mitume, si ndio? Hata mimi nilikuwa akiwapatia.
Eh, ya kuokoa watoto. Hata wewe ukiwa, hadi wewe pia ulipewa hiyo kazi.
Nilipewa, lakini angalia alama.
Eh, eh.
Umekutana na mtoto akona alama kama hii?
Jai.
Hebu cameraman mulikie alama. Mulikie alama, zoom.
Kwani alama inamaanisha?
Nakwambia Simon, hii alama itakuponza.
Hii alama inaenda kutuletea shida hapa, hatutatoka hapa.
Unajua pia unanishtuanga sana sana.
Si uko ready? Tuombe basi tuende. Wewe ndo naomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunasema ni asante ni kwa ajili ya kibali cha maisha. Tunasema ni asante kwa ajili ya kutuongoza mpaka sehemu hii Baba Jehova. Tazama ngome zote za shetani Baba Jehova, majini Baba Jehova, nguvu zote za shetani, nguvu za giza tunakemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa. Tazama Baba Jehova, tumeweza kupatana na vitu vya ajabu, vitu panga Baba Jehova, mtu panga Baba Jehova, mtu panga hana mamlaka katika Baba uwezo huu Baba, katika ardhi Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, ana uwezo wa kujibadilisha mtu Baba Jehova, kusudi atuangamiza na anatuma magunzi Baba Jehova. Watu wanamtumia Baba katika hali zingine zingine Baba Jehova, katika jina la Yesu Kristo zikaweza kushindwa.
Ona, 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 ona. Jione. Chukua mtoto wako, chukua mtoto wako uende. Chukua mtoto wako. Chukua mtoto wako, chukua mtoto wako, chukua mtoto wako, chukua mtoto wako, chukua mtoto wako. Chukua mtoto wako Simon. Mchukue.
Kwa kweli nyi wapumbavu kweli eh?
Sio chukua mtoto wako. Chukua mtoto wako, unaangalia nini? Chukua mtoto wako mwenye ulikuwa unasema mtoto wako, chukua. Chukua, chukua shauri yako.
Oh.
Huyu anafanya viboko huyu.
Chukua. Wewe ulisema umepata mtoto. Si ulisema umepata mtoto, chukua. Mimi usiniite, chukua mtoto.
Kwani mtu anajibadilisha mara ngapi?
Wacha mimi ning'ang'ane na mguu yangu inifikishe nyumbani. Wewe chukua mtoto.
Wewe mtu anajibadilisha mara ngapi?
Chukua mtoto. Wewe chukua mtoto. Chukua mtoto, chukua mtoto. Chukua mtoto, shauri yako.
Njoo. Waogopa tena? Waogopa nini Beka?
Chukua.
Njoo.
Unaenda wapi? Unatoroka unaenda wapi? Mimi usinisonge, chukua mtoto wako. Sio jamaa unachukua mtoto. Chukua, mkemea.
Mtoto wangu mimi nilikuwa nasaidia mtoto kama watoto wengine.
Si ulisema umepata mtoto.
Ah,
Mimi nikakataza na mtoto kusikia.
mimi nilikuwa nasaidia mtoto kama watoto wengine.
Nilikwambia, mimi nilikwambia usichukue mtoto. Huyu mtoto usimwamini. Uweze pata mtoto kwa msitu amekaa na anakuchekea. Chukua. Ndio uchukue. Chukua, chukua, chukua mtoto wako. Unajua uko na kiburi, uko na kiburi mingi sana. Na wacha nikwambie Simon, venye nimerudi na ubaya. Hii kiburi yako nitatoa mimi. Mimi nikwambia imani yako iko chini usikii.
Man tunafaa turudi kuomba bana.
Wewe unapata mtoto, mtoto amekuja amekaa hapa anakuchekea, unaenda unachukua. This time nataka hata nikutrain, nataka nikupeleke training ya kupigana na magoons. Nataka nikupeleke training ya imani. Kwa sababu uone wewe mtoto umekuja umekutana na mtoto.
By the way, unajua mimi kitu nimeshindwa kutofautisha ni watu wa gani ni goons na watu wa gani ni pepo na watu wa gani ni mtu panga, watu wa gani ni mtoto. Sasa yeye hawezi saidia mtoto.
Mimi nakwambia, nilikwambia mtoto time nilikuwa naomba kwa maombi.
Eh. Kama na kama mtu hivi. Eh. Hivyo.
Nilikaa nikafikiria nikaona hapana.
Eh.
Hapa ni sisi wawili kwenda nyumbani. Wewe umepata mtoto, hujui hata ametoka wapi, hujui hata ni nani, hujui ni wa nani. Ndio unaokoanga watoto. Mission yako leo ilikuwa kuokoa mtoto. Ya leo ilikuwa nikuje niongee na fans niwaambie nimetoka OC.
No update. Eh.
Kwa sababu nilikuwa nimeumia, nimetoka OC niko sawa, ready kufanya kazi.
Eh.
Hata ingawa sijapona vizuri nitafanya kazi. Wewe unakuja unakuta na mtoto. Unajua tu vizuri mtu panga anakusumbua. Nikiwa OC amekuwa akikusumbua.
No, mtu panga ni kama ako na uhusiano na Mama Sifuna.
Sasa uhusiano Mama Sifuna mwenyewe si pepo. Huyu mtu sio Mama Sifuna. Mama Sifuna ni pepo.
Lakini kuna story, unaona venye alikuja mara ya kwanza aliniambia yeye ako na mtu mkubwa wao, unaona? Yeye na Mama Sifuna wako lingi moja, but yeye ako na mkubwa wao.
Uongo. Uongo, uongo, uongo. Uongo. Hapo kwa mtego wa mashetani. Uko kwa mtego wa mashetani wewe.
Na
Mama Sifuna si pepo. Angekuwa pepo ingekuwa napotea.
mbona yeye anapotea?
Umaikutana na Mama Sifuna, umaikutana naye.
Na mbona Mama Sifuna hauawi? Si rahisi ameua watu wangapi na yeye hajauawa?
Kumbuka, unakumbuka siku before niumie. Kuna room tuliendanga.
Ile torture room.
Hiyo torture room. Unakumbuka tuliendanga nikakuwa nimejimask. Nikakwambia nimetoka huko nikapata watu wanajidunga dawa wakufi. Wanadunga dawa wanakuwa sijui nikwambie moto, yani hawakufi, unaona? Hata wadunge visu bado hiyo mwili itarudi na watapona.
Tapo.
So huyo Mama Sifuna anajidungiza dawa, unaona? Hizi dawa anatumikia. Huyu mtu si mforce Mama Sifuna. Kwa sababu anajibadilisha.
Lakini kuna venye wako na link.
Hata unaweza pata hizi vitu tumeshika ni yeye. Huwezi jua.
Tutupe basi.
Huwezi tupa kwa sababu hii inatusaidia. Hebu shika. Akibadilika ni imani yako itakusaidia.
Na sasa nikuulize, sasa tuta differentiate aje? Huyu ni goon na huyu ni pepo. Tutajua aje? Hiyo ndio kitu sasa mimi nimeshindwa. Unajua kuna goon huwezi piga, huwezi nani pepo huwezi pigana na nani na rungu. Na goon huwezi pigana na maombi. Unafaa upigane na vita. Sasa tutajua aje?
Nimekwambia Wacha nikwambie kitu utafanya ni hizi mission za watoto tuachane nazo.
Tuachane nazo.
Tuachane nazo. Kwako wewe, wacha wengine wamalizie kazi, unaona? Lakini kwako wewe sijui ni ulikanyaga wapi. Mimi sijui. Sijui mahali ulikanyaga, sijui mahali ulienda wapi.
Na mtume sawa.
Hii story achana nayo.
Kaa tu kwa nyumba.
Hata mtume akuletee ndoto ati ende usaidie mtoto, usiende.
Niache tu.
Achana tu nayo. Kwa sababu hii, sikiliza, huwezi pigwa.
Ona wewe. Nataka nipigwe na mtume.
Mtume akikuja mwambie hapana mtume. Mimi nikienda kwa mtoto sijui mtoto ni wa nani, sijui kama ni mtoto ama pepo. Atakuletea jibu. But hii story ya mtoto, ya watoto, kataza mtume akutoe akupe story nyingine. Akupe kazi nyingine unaweza fanya, sio mtoto. Hiyo watoto itafanya ulose maisha yako. Sasa ungekufa. Si ungekufa live.
Wallahi. Na mbona baadhi walikuwa wanataka kuniua na wewe uko hapo kuui.
Umepata. Sasa unaniuliza. Wewe ndio uko na kiherehere unaniuliza.
Mimi niko na kelele gani maana?
Unajua kikuo watapata chance ya kuniua. Mimi kumbuka nilikuwa nimeweka promise. Na hata mimi nimetoka update fans kwa channel yangu. Nimesemaje? Hii ni promise na make, lazima niwaue. So mtu panga amekuja, hatujui, si hatujai mkosea. Hatujui anatoka wapi. Hatujai kosea huyu mtu, si unaona? Yeye maybe ako na mission yake. But kitu muhimu ni omba tu maneno tatu, sema tu Mungu Baba tubariki tuende. Nataka useme tu hivyo alafu si tuende.
Mungu Baba, tunakuja mbele zako, tunasema ni asante ni kwa ajili ya kutuongoza. Tunataka tutoke hapa salama, Mwenyezi Mungu. Tazama katuongoze kwenye njia Baba Jehova, fungua Baba milango zako Baba Jehova. Tazama tukitoka hapa tutoke salama Baba Jehova. Maroho za mtu panga kutuonekana kwenye. Tunakataa yao katika jina la Yesu Kristo Baba iweze kushindwa. Baba Jehova katuongoze Baba Jehova kwenye njia Baba.